Bwana, mambo vipi?
Poa kabisa.
Salama?
Full kabisa.
Bwana, tuanzie hapa, jitambulishe kwa majina, unaitwa nani kwanza na unatokea wapi?
Mimi naitwa Hans Junior, shabiki la Simba, shabiki la kapu la magoli, wakali wa VIPB pale.
Bwana, mmekuja hapa leo kwa ajili ya bonanza lenu kuelekea Super League.
Ndio.
Kwanza mwitikio umeuonaje?
Mwitikio unajua siku zote Simba wanaga jambo dogo. Na Ahmed Ally kama kawaida akishatuita sisi waga tumpingi. Naona mwenyewe ukiangalia uwanja jinsi umependeza hapa ndo kwanza saa 6 sijui. Kwa hiyo mpaka ikishafika saa 10 hapa patakuwa pafai kabisa. Naona itakuwa inatawala rangi nyekundu, nyeupe na blue. Ndio.
Vipi bwana, kuelekea mchezo wenyewe wa Super League mnatoboa?
Utoboa upo kwa asilimia 99 kwa sababu 99 kwa sababu ya Robertinho, kocha ambaye ana mipango mingi, ana miundo mbinu mingi.
Kwa nini 99?
Mwanzo walikuwa wanatuimba wanasema kwamba tunashinda lakini hatuna furaha. Sasa hivi wanasema tunashinda na waamuzi wanatupendelea. Sasa hii ndio mchakato mkubwa wa Robertinho jinsi alivyo, anajua kubadilika kama kinyonga. Kila kadri inavyozidi kwenda watamuelewa tu nini anachokifanya pale Msimbazi.
Vipi bwana, mmekutana na mfupa mgumu sana hapa kwenye Super League. Vipi matumaini yenu ya kutoboa kwenda kwenye nusu fainali yapo?
Huu uwezekano upo kwa sababu kwanza ukishaambiwa unapoingia Benjamin Mkapa ni uwanja wa machinjioni kwa upande wa Simba na ni si ndio uwanja wetu ule. Kwa hiyo tuna asilimia kubwa sana za kusogea mbele. Yeah.
Naenda kukutana na timu ambayo kidogo kwenu nyinyi itakuwa kama alivyosema mfupa mgumu, lakini sasa hivi mmekuwa kwamba katika ukuta wenu lazima mruhusu goli moja, lazima mtaruhusu magoli mawili, lakini mnapata ushindi. Je, unaona katika mchezo mnaofuata mtakuwa kwenu mtaruhusu magoli au mtakuwa mnaenda kushikilia bomba na mpate ushindi katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kama ulivyosema ni kwamba ukuta wenu mwepesi mnafungwa lakini tunashinda. Hiyo ndio style ya Robertinho. Kwamba yani
Lakini mtaenda kukutana na timu ambayo ni giant yenye uwezo wake.
hata Simba nao ni giant ambayo ina uwezo wake na ndio maana inacheza hii michuano. Huoni kuna timu yote Tanzania hapa inashiriki zaidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ina maana Simba ni giant nao katika hii michuano. Kwa hiyo naamini asilimia 99 yoyote atakayekuja kukutana na Simba basi sisi tutamnyoosha kwa staili yoyote, kwamba lazima tushinde au tusuluhu. Yani hiyo Simba ndio slogan yetu. Yeah.
Tutaona mpira kokoto au pila lile ya ambalo kama vilikuwa mnacheza kipindi chote.
Pila Simba ina change formation kutokana na timu ambayo inakutana nayo. Ukitaka pila kokote utakutana nalo, ukitaka pila nini boli itembee utakutana nayo. Kwa hiyo yani timu itakatufuata ndio hiyo tutaipa mpira ambao unahitaji. Kama inataka pila kokoto, wewe tukudefensie dakika za mwisho tuchukue pointi 3 utaipata. Ukitaka tucheze mpira wa kusambaza boli itembee, slogan ya Juma Mgunda utaipata. Simba kila kitu kipo.
Vipi sasa silaha zenu hizi unaziamini?
Naziamini na ndio maana nimekwambia tuna asilimia 99 za kushiriki za kushinda kwa sababu silaha ziko vizuri na naamini wachezaji wote wako katika hali nzuri kwa ajili ya mechi ya tarehe 20 na wana imani ya kutufurahisha mashabiki wao.
Al Ahly hamna historia ya kumfunga hata magoli mawili, ni 1-1, na Al Ahly kule kwao alishawahi kuwachabanga goli 5-0. Vipi ndugu yangu, unaona mkipiga hatua kusonga mbele au ni safari ngumu hii?
Simba ya Robertinho yani. Ukishasema hivyo tu basi umeshabadilisha masuala yaliyopita huko. Yaani ukishasema tu Simba ya Robertinho basi ule vitu vya nyuma vyote achana navyo. Hii Simba ya Robertinho ni Simba nyingine sana. Kwa hiyo na imani yani asilimia 99, narudi pale pale asilimia 99 tunatoboa bila shida kwa Al Ahly.
Lakini Simba hii ya Robertinho ambayo unaisema wewe ni balaa, imeshindwa hata kumfunga Power Dynamo, itamfunga Al Ahly?
Tulisogeaje sasa hapo?
Asi mmetoka draw, mmedraw tena na huko.
Mmetoka na sare, hamjamfunga.
Sisi tunachoangalia kwamba tumesogea kwa sababu pointi kubwa ni kusogea. Tunategemea Al Ahly nini Power Dynamo tulikuwa tunahitaji nini kwake. Kwa hicho ambacho tunakihitaji ndio tumekipata. Kwa hiyo Al Ahly ina maana tunahitaji tumfunge. Kwa hiyo lazima Simba itajitahidi kwa hali yoyote tumfunge.
Vipi golini pale mmekuwa na mitihani kweli kweli. Ayubu mara hili mara lile, Ali Salum naye nusu hii nusu hii. Vipi sasa, kweli tunafika na lango lile?
Swali lako hapo nimeshindwa kulielewa. Yaani kwamba kipa yupi kwamba ni mzuri au kipa
Ayubu tia maji tia maji, kakaa kule akaruhusu goli.
Hamna kipa mbaya Simba, makipa wote wa Simba pale kila
Vipi sasa, mbona anaruhusu magoli sana?
kipa mzuri lazima afungwe. Yaani kipa ili uwe mzuri lazima ufungwe.
Hii ya nini hii?
Hichi kwa ajili ya hii hamasa hii kwa ajili ya kumsupport Ahmed Ally kama kawaida. Unajua kapula
Inapiga kazi? Inapiga kazi?
Hii inapiga kazi.
Au hujui kuitumia?
Halo, we najua.
Au unatupiga?
Ngoja kwanza.
Hapa naona chaji imeisha hiyo, sababu ishaanza hamasa muda mrefu.
Turudi kwenye golikipa hapo.
Ndio.
Tangu Alisalimu aumie, hata namaanisha Aishi Manula aumie, bado mmekuwa na mtihani kweli kweli kwenye eneo la golikipa.
Manula.
Kuelekea mchezo wa Al Ahly, uhisi kwamba itakuwa ni hatari kwenu?
Mimi sijaona hatari kubwa kwa sababu makipa yetu mimi naona bado wako vizuri. Kipa yoyote anayekaa golini pale, tatizo wanalindwa na mabeki wetu na mabeki na ambao nawaamini wanaweza kudefense vizuri. Kwa hiyo sidhani kama kuna tatizo lolote. Kwa Simba kuna makipa karibia sio wanne wale. Kwa hiyo makipa wote wane, yoyote atakayepangwa kwa ajili ya hii mechi naamini ataitendea haki. Yeah.
Hata Hussein Abel.
Nakwambia yoyote atakayepangwa, yani Robertinho atakayeamka naye akisema wewe leo nakuruhusu wewe ndio ukadake, basi naamini kwamba atadaka vizuri tu kabisa.
Bwana, wanasema kwamba hii michuano nyinyi mmeingia kama wateule tu, mmeteuliwa tu, lakini michuano haina hadhi kwa sababu ni timu 8 tu zinashiriki. Hii michuano imekuja kuja tu, mkaitwa mkashiriki.
Kwa hiyo katika hizo timu 8 Simba ya ngapi hapo?
Sasa ndio hapo wanasema kwamba michuano haina hadhi kwa sababu inahusisha.
Tanzania kuna timu ngapi jamani? Mimi? Tanzania kuna timu kibao lakini imeitwa Simba, bado mnasema haina hadhi vipi? Uwanja wa Benjamin Mkapa wenyewe Simba na asilimia zake pale kuurekebisha, bado unasema tu Simba haina hadhi jamani. Jamani tuitakeni radhi timu yetu jamani. Timu kubwa sana ina hii michuano ina nafasi yake kwa Simba kubwa sana, sio kwamba imechukuliwa tu kirahisi rahisi kama wanavyofikiria. Majirani wenyewe walitamani kushiriki sana hii michuano. Amini nawaambia. Wameomba nafasi yao bado hawajafikia, wafikie kwanza, wapambane kama walipofikia Simba huku, watakutana na hizi laza.
Nimekutana na shabiki wa Simba mmoja anasema kwamba ili ushiriki michuano hii uwe na B20 kwenye akaunti, na wakasema kwamba wao Young Africans wana zaidi ya B20, lakini nyie bajeti yenu ya mchongo, lakini mnashiriki. Unamwambiaje huyu?
Huyo alosema hivyo sitaki kumjaji sana kwa nini kaongea hivyo vitu, lakini mimi ninachosema kwamba hii michuano imechukuliwa Simba ni kama timu ambayo inaofanya vizuri katika Champions League, ni timu ambayo ishajitangaza muda mrefu. Kwa hiyo wameona katika Tanzania ni timu ambayo inaofaa kushiriki hii michuano ni Simba Sports Club. Masuala kwamba timu hii ina akaunti bilioni 20 na bilioni ngapi, hiyo sitaki kuisupport wala sitaki kuifikiria katika swala hilo. Yeah.
Na wanasema kwamba ninyi mkienda kwenye michuano hiyo, japo mnasema kwamba hamhangaiki na mtu kwenye msimamo wa ligi, wanasema kwamba hamna furaha kule juu kwa sababu wanajua kwamba wenzenu wao wanasema kwamba wapo njiani wanakuja, ndio maana nyinyi hamna furaha pamoja na kwamba mnaongoza ligi.
Hiyo nyimbo ilikuwa inaimbwa mwanzo. Mwanzo nilisema hapa kwamba wanasema tunashinda lakini hatuna furaha. Lakini sasa hivi unajua wamebadilisha songi tena, wamebadilisha. Wanasema sasa hivi kwamba tunabebwa na marefa. Sasa hiyo tunaongoza ligi hatuna furaha ilikuwa mwanzoni, kwamba sisi tunashinda kwa shida lakini hatuna furaha. Lakini mimi nashangaa goli linapoingia mashabiki wa Simba tunashangilia kama kawaida, na ukiangalia katika msimamo tuko juu. Sasa sijui tunataka tuwe tuna furaha ya aina gani? Labda waseme hao hawana furaha kwa kutoshiriki hii michuano ya African Cup. Labda tuseme ni hilo.
Tunakuja sasa kwenye jezi. Wao wameanza kuposti kwamba kuna jezi ambazo zitatambulishwa kwa ajili ya michuano ya kimataifa kwenye makundi, na nyinyi tayari mmeshatambulisha michuano hizi jezi zenu za African Football League.
Ndio.
Wanasema wao jezi zao zikitambulishwa mtafute pa kwenda.
Kila siku ndo
T-shirt sio jezi za kuchezea mpira.
sisi tunachoangalia kwamba katika mpira tuna perform vipi bali sasa, lakini masuala ya kuja kwenye masuala ya jezi, Yanga kila siku wanafotoa jezi, kila siku. Hapa hii kuingia tu makundi wanataka kufotoa jezi, wakitaka wakifanya kisherehe kidogo wanafotoa jezi. Kwa wale wako kwenye swala la biashara, Simba inaangalia kwamba jinsi gani itasogeza mpira wake kusogea mbele. Hapo kwa ajili kwanza waingize hela ili kupata kwa ajili ya kuwalipa wachezaji wao. Sasa lazima watengeneze jezi sana, na ndo mashabiki wanakuwapatia huko kwenye jezi. Sisi Simba hatuna masuala hayo. Jezi zetu zinatoka kwa wakati na kwa msimu ambao unahitajika, nini kinahitajika, zitatolewa jezi. Na hamna jezi ambayo inaweza kuonyesha Simba na Yanga vitu viwili tofauti kabisa. Wenzetu wale kwa sababu wana kijani, basi muda wote wanaweza kabuni muda wote rangi ya majani, unajua unaweza kuibadilisha vyovyote unavyotaka. Kwa hiyo rangi ya Simba inabidi utulie sana ili kuitengeneza jezi ya Simba, inabidi uwe umetulia sana. Kwa hiyo ndio maana Simba unaona wafotoi jezi ovyo. Yeah.
Unamuona Pacome?
Ndo nani?
Ah bwana, unaambiwa sasa, unaambiwa Chama ana mengi ya kujifunza pale. Unaona magoli anayofunga.
Mimi simfahamu huyo Pacome. Mimi najua wachezaji wangu wa Simba kusema kweli. Yeah.
Mji Pacome.
Simfahamu na wala sitaki kumjua kwa sababu katika kikosi cha Simba hana nafasi. Sasa nitamjuaje?
Tumalizie na hii ya draw ya makundi ya AFCON tayari imepangwa.
Yeah.
Kuna Morocco, Congo, Zambia pamoja na Tanzania. Ukiangalia mataifa yote hayo kwenye kundi letu ni kwamba Simba kuna wachezaji ambao wanatoka kwenye mataifa yote hayo. Wewe kwa upande wako hilo kundi letu umelionaje?
Kusema kweli kuja katika masuala ya kitaifa, kundi letu ni gumu sana. Na tunahitaji Dua na maombi sana, Mwenyezi Mungu atusaidie ili tusogee, lakini kundi letu ni gumu sana, na ukiangalia wachezaji wetu wa ndani wengi sana hawajitoi. Ukiangalia hata katika ligi yetu ya Tanzania wachezaji wa nje ndio wanakuja kuisupport timu zetu hizi na zinakuwa juu. Ukiangalia asilimia kubwa ni wachezaji wa nje. Kwa hiyo kwa hii Tanzania yetu ligi ya nini wachezaji wa ndani tuna uhaba mkubwa sana yani.
Lakini maneno yamekuwa mengi kwamba bwana Israel Mwenda anaitwa, lakini kwenye timu yao hapati nafasi, kwenye timu yake ya Simba hapati nafasi mara kwa mara. Kapombe ameachwa, si ndivyo? Sasa wanasema kwamba shida ni nini hasa kwenye uteuzi wa kikosi? Wanasema kwamba kocha anapangiwa timu ama tumwache kocha afanye kazi yake.
Mimi katika hilo naona tu tumwache kocha afanye kazi yake, kwa sababu ukiangalia kama hivyo wanasema Israel Mwenda huko hapati nafasi lakini kaitwa. Shomari Kapombe anapata nafasi lakini hajaitwa. Mwenyewe hapo unapiga picha unaipata kwamba kocha wa timu ya taifa ameangalia wapi na ameona wapi. Kwa hiyo kikubwa tu tumheshimu kocha anapowachagua wachezaji, na sisi kama wa mashabiki tubaki katika njia moja kuishabikia timu yetu ya Taifa Stars. Hapo tuondoe tofauti Simba, Yanga, Azam sijui nini, tubaki kwenye Taifa Stars. Wachezaji wote watakaochaguliwa na mwalimu na pamoja na kikosi ni kamati ya ufundi ya TFF, basi tuwasupport na kuwa nao pamoja.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.